Usisahau kusubscribe channel yetu.
Okay, kwa majina naitwa JOSEPH MALOLELA, ni mmoja wa waandalizi wa hii tour ya Tour de Kondoa ambayo inakuja katika finish yake katika michoro hii ya Kolo. Tulipata wazo hili baada ya muda mrefu sana, lakini tulikuwa tunafikiria tuifanye kwa aina gani, kwa sababu target yetu sisi tulikuwa tumeshazoea katika mambo ya michezo tu ya baiskeli, lakini tukasema kumbe baiskeli inawezekana kwa njia ya kutangaza pia utalii. Kwa hiyo tukasema basi sawa, tutajitahidi twende Kondoa, then twende katika michoro hii ya Kolo ili tuendelee kutangaza utalii wa ndani uliopo katika mkoa wetu wa Dodoma. Pia na target kubwa ni kukuza utalii, lakini pia kuendeleza mchezo wa baiskeli kwa namna moja ama nyingine.
Katika matembezi yenu mlikuwa wangapi na mmemaliza wangapi?
Katika matembezi yetu tulikuwa watu 30 na tulitegemea kupata watu wengi zaidi, lakini nafikiri muda tu watu umekosa, lakini tutategemea kwa mwakani watu wataendelea kuwa wengi zaidi. Kwa hiyo na target yetu pia hii Tour de Kondoa itaendelea kila mwaka.
Kwa majina naitwa DIDA KASAN, ni mkazi wa Morogoro. Kwa bahati nzuri au mbaya, ni mshiriki peke yake mwanamke kwenye Tour du Kondoa ambao ina washiriki 30. Naweza nikasema kwamba nimeenjoy sana trip hii kuliko ambavyo nilitegemea. Kuna changamoto za hapa na pale, lakini nashukuru Mungu nimeweza kuzimudu, na kwa kweli kabisa nimemaliza kilomita zote zilizopangwa kutembelewa kwa baskeli mpaka kufika kwenye mapango haya na kuweza kuona utalii huu. Kwa hiyo nimefurahi sana. Naomba nichukue fursa hii vile vile kuwahamasisha wanawake wenzangu, wakina dada, wakina mama, pale ambapo wanapata fursa ya kufanya michezo, mazoezi, basi wawe wanaweza kufanya hivyo, wafanye. Lakini vile vile sio lazima kwenye michezo tu, hata kwenye haya mambo kama ya utalii ambayo yanakuwa organized na vyama tofauti tofauti. Unaweza usishiriki kwa kuendesha baskeli, lakini ukashiriki kwa kuja kuona. Kwa hiyo na yenyewe vile vile ukaweza kujifunza vitu vingi ambavyo ni urithi mkubwa kwa taifa letu. Asante.
Kwa jina naitwa MASIMMO SELVENK, ni daktari wa watoto. Nimefika Tanzania miaka mingi iliyopita, karibu 40, na Dodoma kuna Massimo Cycling Club, na kwa kweli tunafanya mashindano mara kwa mara Dodoma. Sasa hii ni mara ya kwanza tunafanya, sio mashindano, ni kama kufurahia ndio baisikeli. Na kwa kweli mimi nimeshangaa, nimepata kwa kweli raha ya kuona kwamba organization ya kila kitu ilikuwa nzuri, na hata ninyi hapa tumepokelewa vizuri kweli kwa kuona ndio michoro hapa, na tutajaribu kweli kutangaza zaidi na zaidi ndio utamaduni na historia yetu ya Tanzania.
Eh.
Yes, Stefan Leo, ni mkazi wa Kondoa na ninajishughulisha na shughuli za kilimo. Mimi nilipata taarifa hizi za hawa vijana kutoka Dodoma ambao wamefanya utalii kwa njia ya baskeli kwa njia ya redio Iranki FM. Kwa hiyo walivyotangaza na wakasema kwamba kama kuna mtu wa Kondoa ambaye anapenda kujiunga na wao kwa ajili ya kushiriki utalii huu kwa njia ya baskeli, nikasema ni fursa kwangu ya kushirikiana nao na kuja kufanya utalii huku Kolo. Ni wasitu wa Kondoa na wasio wana Kondoa. Kufanya utalii wa ndani ni jambo zuri kwa sababu tunachangia pato la taifa na nchi yetu inazidi kukua kiuchumi. Kwa hiyo tusichukulie kwamba ni simple na tusichukulie kwamba baskeli labda haiwezekani kufika mahali. Kwa hiyo inawezekana. Kwa hiyo wito wangu mkubwa kwa wanakondoa na watu wengine ni tuwe na mwitikio katika utalii wa ndani. Itakuwa ni jambo zuri hasa katika kukuza uchumi wa nchi yetu. Asante sana.
Kwa jina naitwa Gabriel Landa, mimi ni mwendesha baiskeli. Tumeamua kutumia baiskeli kama njia mojawapo ya kuenzi Juhudi mbalimbali ambazo zinafanyika na serikali yetu. Nikikumbuka kabisa wengi tunafahamu kwamba kuna baadhi ya viongozi wetu walikuwa wanathamini sana baiskeli, kwa mfano rais wetu wa kwanza Julius Kambarage Nyerere. Kwa hiyo tunatumia baiskeli kwa ajili ya kuhamasisha Watanzania wengi ili waweze kutumia baiskeli kama chombo. Wengi wanafikiri kwamba unapoenda kwenye vivutio mbalimbali lazima upande yale magari ambayo wakati mwingine inakuwa ni gharama. Kwa hiyo tunahamasisha Watanzania wote watumie baiskeli kama njia mojawapo ya kuweza kufika kwenye vivutio tulivyokuwa navyo hapa nchini. Na hiyo ndio itakuwa njia mojawapo ya kutangaza urithi ambao tunao, ambao baadhi ya waasisi wetu waliweza kusimamia, ambao sasa hivi tunao. Jambo lingine ni kwamba tunatumia baiskeli vile vile kusafiri maeneo mbalimbali. Leo tumekuja Kolo, lakini vile vile tumeweza kufika katika maeneo mbalimbali Mikumi, lakini kubwa zaidi mwaka jana tuliweza kuendesha baiskeli kutoka Dar es Salaam mpaka Butiama kama njia mojawapo ya kupitia yale maeneo mbalimbali ambayo ni ya kitamaduni zaidi.
Kwa majina naitwa Bwana Zuberi Mabie, ni mhifadhi mkuu wa kituo na meneja wa kituo cha michoro ya miambani Kondoa. Leo nimefarijika sana kuona kwamba kundi la vijana wa Kitanzania ambao wamefunga safari kutoka maeneo tofauti ya nchi kuja kutembelea michoro yetu ya Kondoa Irangi, hasa katika kipindi hichi ambacho dunia ipo katika janga la ugonjwa wa corona. Tanzania kama nchi tumejiandaa vya kutosha kuweza kupokea wageni mbalimbali ambao wanakuja kututembelea. Lakini pia sisi kama wakala wa huduma za misitu Tanzania ambao ndio msimamizi mkuu wa kituo hichi, tumefarijika kuona kwamba utalii ni sekta ambayo inaendelea kukua hasa kipindi hichi ambacho dunia inahangaika na corona, na kwamba maeneo yetu tumeyafungua rasmi, yako wazi wakati wote, na huu ni mfano tu wa wageni ambao wamekuja kututembelea leo ambao wamefurahia na kujifunza mambo mbalimbali ambao yanapatikana katika eneo hili. Kwa hiyo sisi kama wakala wa huduma za misitu Tanzania tunaahidi na tunawahimiza Watanzania kuweza kuendelea kututembelea na kujifunza mambo mbalimbali ambayo tulionayo, lakini hasa urithi huu ambao wa malikale ambao tunao katika maeneo yetu, lakini pia hifadhi za misitu ambazo tulizonazo, lakini maeneo mengine yote ya hifadhi za asili ambazo tulizonazo katika nchi yetu. Kwa hiyo natumia fursa hii kama wito kuwaomba wananchi wa Tanzania na nje ya Tanzania kuendelea kututembelea maeneo yetu na kufurahia.